Wetu sisi kama makadhi ni kutafsiri sheria, ndio mada yetu kubwa, kutafsiri sheria za Mwenyezi Mungu ambazo zinaendana na matendo, sheria za Mwenyezi Mungu zinazoendana na matendo ya waumini wetu. Yale matendo yao sisi ndo kazi yetu kutafsiri katika ile misingi mitano. Halali, alichokifanya huyu bwana anakuuliza, je, hiki vipi? Ni halali? Basi ujibu halali au hapana. Haramu, alichokifanya ni haramu? Hapana, halali. Sunna, sunna, makruhu, makruhu, mubah, mubah. Ile misingi mitano tunaifahamu ile ndio kazi yetu sisi. Sasa tasarufati za watu, matendo yao wanadamu hayawezi kubaki yale yale matendo ya kipindi kile cha Imamu Shafi'i. Matendo hayo ambayo ndio mada yetu sisi kubwa, ndio kazi yetu kubwa, ndio angalizo letu kubwa. Tunakwenda kutafsiri matendo ya watu, kuyaingiza katika sheria, yakoje katika misingi ile mikubwa mitano. Ndio kazi yetu. Sasa matendo ya hao wanadamu hao tunaokwenda kuyatafakari na watu wanatujia kila siku, yanatofautiana zama na zama. Wakati wa Imamu Shafi'i si wakati wetu huu tuliokuwa nao. Zamani watu walikuwa wakitembea kwa miguu ndio wanasafiri. Sasa hivi wakaja wakasafiri kwa nini? Kwa wanyama, wakaja wakasafiri kwa madau. Sasa hivi usafiri umebadilika. Watakuja kutuuliza kuhusu usafiri. Walivyokuwa wakila zamani, sasa hivi imebadilika. Watakuja kutuuliza vilaji vya sasa hivi. Hivyo hivyo vinywaji na hata vitafunwa vya sasa viko 1, 2, 3. Unasemaje kadhi kitafunwa hiki? Si hivyo tu, mada yetu kuu ni tasarufati za watu, matendo ya watu. Sasa hivi kuna masala ya nini? Ya mtandao. Atakuja mtu kukuuliza, nataka kufunga ndoa, lakini mke yuko Marekani, wali yuko Uingereza, mimi niko Dar es Salaam, shahidi mmoja yuko Ufaransa na shahidi mwingine yuko Dubai. Inajuzu ndoa hii? Inafaa haifai? Ndio ukadhi wa sasa hivi, kwa sababu mada yetu ni tasarufati, matendo ya watu wetu wanaokuja pale. Anagonga mlango, gongo, anaingia ndani. Nani? Nimekuja mimi bwana, nimekuja na masala, nimekuja na shauri, nimekuja na swali, nimekuja mbili tatu. Sasa haya matendo ya sasa, mbali na takwa, lakini yanahitaji juhudi. Juhudi nilizozisema sio juhudi zile jitihada ya sasa hivi, uwe mkorofi katika kuuliza wenzako, uwe mkorofi wa kuacha yako kutumikia waja wa Mwenyezi Mungu katika wanayotaka kuyajua kupitia wewe. Ujihangaishe kwa kazi yako, ndio ukadhi wa sasa hivi. Ukiweza hilo, basi kazi aliyotupa Mheshimiwa Mufti tutaiweza, kwa sababu tutakwenda na matendo yaliyo mbele ya waumini wetu wa sasa, ukiunganisha na hayo ya zamani. Kulikuwa na kulataini, kulikuwa na nini, maul mushammas, na mengine ambayo nyinyi mnayajua. Ala labibi takfihi ishara. Nyinyi ni wataalamu zaidi katika mambo haya. Kwa hiyo hii ndio nasaha yangu, tunanasihiana usiku wa nafsi, na wahusieni, lakini pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujihangaishe, tuishike kazi hii tuliyopewa kwa mikono miwili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagua. Ametuchagua pamoja na kuwa ametuchinja bila kisu, lakini tukiifanya vizuri Kusimamia sheria yake. Endapo tutaifanya vizuri, endapo tutakuwa na juhudi, innamal a'malu binniyati, Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia ya sawasawa. Tunakwenda kutetea, tunakwenda kuraghibisha waumini sheria alizoziteremsha ili wazitumie. Tunafahamu wote kwamba walio wengi wakija, kama kuna suala la mirathi, utakuta hiyo familia imegawanyika sehemu mbili. Sehemu wanasema tugawane kwa utaratibu wa kijamii. Hata ukiuliza nyinyi Waislamu, wanasema ndio, lakini tunataka utaratibu wa kijamii. Vipi? Kila mtu nusu kwa nusu, pasu kwa pasu, hakuna sijui yule kazidi tatu wala mbili. Tumekuja watu 7 hapa, kuna milioni 7, kila mtu achukue yake aondoke. Ukiwaambia sijui Mungu kasema hivi, shida. Pamoja na kuwa ni hivyo, lakini tunatakiwa turaghibishe. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti hapa anataka azindue hiyo idara ya sheria, idara inayohusu mambo ya miongozo, idara inayohusu elimu. Tutakuja huko mikoani mwenu, tutataka katika mikoa yenu itengeneze miundombinu ya kuweza kuraghibisha waumini. Kila msikiti tunahakikisha uwe na idara inayohusu elimu, kuwe na nini, kuwe na baraza la usuluhishi katika msikiti wako. Na mengi tutayazungumza, lakini na sheria tu ni kwamba hii kazi pamoja na kuwa tusiichukue kwa unyonge na hofu ya hofu, tumuogope Mwenyezi Mungu, lakini tuipokee kazi hii kwa mikono miwili, huku tukitia utiifu kwa Mheshimiwa Mufti. Tunakwenda kuifanya kazi hii kwa nia moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Atuongoze, atusimamie katika kazi hii. Endapo kila mmoja atasema mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa. Kwa mfano, unamuogopa, umeozeshwa mtoto wa shangazi yako, unasema namuogopa, namuogopa. Sasa utazaa na nani? Utazaa, utapata wapi watoto kama kazi ni kuogopa? Kinachotakiwa uishi na huyo mtoto wa shangazi na huyo mtoto wa mjomba, uendeleze ukoo na waweze kupatikana wacha Mungu. Kazi hii tuishike kwa mikono miwili, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuweze kuwatumikia umma. Mengi yatakuja kuzungumzwa hapa baadaye, faida mbalimbali za nini, faida za kazi hii. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum.